Presidential Election Petition number E005 of 2022 as consolidated with Presidential Election Petition numbers E001, 2, 3, 4, 7, and 8 of 2022 are hereby dismissed. As a consequence, we declare the election of the first respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution.
Jumatatu ya tarehe 5 mwezi Septemba 2022, Mahakama ya Upeo ilitoa uamuzi wake ikidumisha hatua ya IEBC kumtangaza Rais William Ruto kama mshindi wa uchaguzi wa Agosti 9 na kufutilia mbali rufaa iliyokuwa imewasilishwa mahakamani na muungano wa Azimio One Kenya, uamuzi ambao ulizika juhudi za muungano wa Azimio kutoa uongozi. Hata hivyo, wana Azimio wamefufuka.
Tunasema kuvunjika kwa mwisho kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Sisi tutaendelea tukitakikana, wakati sauti zetu zinahitajika, mtatusikia.
Hii leo kinara wa chama cha NARC Kenya ambaye pia alikuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika uchaguzi wa Agosti 9, Martha Karua, pamoja na mwenyekiti wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri Khelif Khalifa, wakiwasilisha kesi yao katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kupinga uamuzi wa Mahakama ya Upeo na tangazo la IEBC kumhalalisha Rais William Ruto kama mshindi katika uchaguzi wa urais Agosti 9. Karua na shirika la Muhuri wanadai kuwa Mahakama ya Upeo na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC walikandamiza uhuru na haki ya Wakenya wakati waliidhinisha ushindi wa Rais William Ruto. Kulingana nao, tume ya IEBC haikusajili wapiga kura milioni 8, huku pia wakikosa kurekebisha sajili ya wapiga kura ambayo ilikuwa na makosa. Karua na shirika la Muhuri wakitilia doa IEBC kwa kuwapa wanakandarasi jukumu la kusimamia teknolojia na matokeo ambayo hawakuwa na uwezo wala hawakufuatilia ipasavyo, wakisisitiza kuwa licha ya mahakama ya upeo kuelekeza kuwa walalamishi wapewe nafasi ya kuangalia sava za IEBC, tume hiyo imekaidi amri hiyo. Wanadai kuwa mahakama ya upeo ilidinda kupiga msasa teknolojia iliyotumika katika uchaguzi mkuu, wakilalama kuwa mapendekezo ya mageuzi ambayo mahakama hiyo ilielekeza IEBC kufanya hayakuwa na uzito, kizingatiwa kuwa hawakutoa adhabu yoyote kwa makosa yaliyofanywa na IEBC hapo awali. Karua na Muhuri sasa wanaitaka Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kuamrisha mwanasheria mkuu na serikali kuu ya Kenya kuwafidia. Hata hivyo, wametoa hakikisho la kuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa ushindi wa Rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti 9 ambao uliidhinishwa na mahakama ya upeo ulikuwa kinyume cha sheria. Baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo, Karua alionekana kutoridhishwa, akielezea kuchukua hatua nyingine na kutua katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki.
Na kwa vile koti ikasema ati tuko na hewa moto, hot air. Hot air balloon inaweza nipeleka East Africa. So I am actually considering whether to travel on a hot air balloon to the East African court just to discuss that judgment.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.